Ni matumaini yangu kwamba hujambo na karibu sana kwenye Diplomasia. Leo tuna tathmini uhusiano kati ya Tanzania na baadhi ya nchi za kusini mwa Afrika. Tunafahamu kwamba tunaye mwakilishi wetu kule, Balozi Meja Jenerali Gaudence Milanzi ambaye anawakilisha Tanzania Afrika Kusini na nchi nyingine kama vile Lesotho, Eswatini na baadhi ya nchi pia ambazo anaziwakilisha. Na hivi karibuni amewasilisha hati zake za utambulisho nchini Lesotho ambapo ameweza kupokelewa na kutambulika rasmi kule, na tunaye hapa akizungumza nasi moja kwa moja Balozi Meja Jenerali Gaudence Milanzi. Habari za muda huu?
Asante sana, nashukuru kwa kunikaribisha kwenye kipindi chako hiki muhimu sana. Asante.
Naam, karibu sana na tuanze. Umekuwa balozi wa Tanzania katika nchi za kusini mwa Afrika ikiwemo Afrika ya Kusini, moja ya nchi kubwa ambazo zimeendelea barani Afrika na nchi nyingine pia jirani kama vile Eswatini pamoja na Lesotho. Kwa tathmini tu kwa kipindi ambacho umekuwa balozi, unadhani tumeweza kupiga hatua kiasi gani katika kusogeza gurudumu la uhusiano wetu huu?
Tumepiga hatua. Kwanza nafikiri kitu muhimu ni kwamba tumeweza kudumisha mahusiano ambayo yalikuwepo toka zamani, na hii inaendana vizuri kabisa na siasa, hasa kipindi hiki cha awamu ya sita ambayo Mheshimiwa Rais wetu anapenda kufungua nchi. Kwa hiyo kwenye kipindi hiki kama ni tathmini, tunaweza kusema kwamba tumeweza kudumisha mahusiano mazuri na kwa hizi nchi za wakilishi ambazo ni Lesotho, Afrika Kusini na Botswana. Eswatini iko kwa mwakilishi wetu wa Mozambiki, ile nayo ni kingdom, lakini sisi tuko kwenye kingdom la Lesotho zaidi pamoja na SADC Secretariat. Sasa hii tumeona kwenye masuala ziara mbalimbali, at all levels, mikutano mbalimbali. Wiki mbili zilizopita tu nilikutana vile na Mheshimiwa Rais Masisi ambaye alituma salamu nyingi tu kwa Mheshimiwa wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lesotho kama ulivyozungumza, nimekutana na viongozi mbalimbali, lakini tathmini nyingine ni ukaribu tuliokuwa nao na wanajumuiya wa hapa Afrika Kusini, tukitambua kabisa mchango wa diaspora, lakini kwenye economic diplomacy vile vile tumejitahidi kwenye masuala ya biashara, tumeweza kuendeleza zilizopo, lakini vivyo kuanzisha mpya kwenye swala la uwekezaji, kwenye swala la utalii, madini, elimu na Kiswahili. Kwa hiyo kwa ujumla, kama ni tathmini ya haraka kwenye maeneo hayo ambayo nikipata nafasi naweza kuifafanua baadaye, tumeweza kwa kweli vizuri kabisa kuweza kufafanua, kudumisha uhusiano.
Na sasa tuanzie hapo kwenye kuangalia sasa mambo ambayo umeyafanikisha tangu kipindi cha mwaka 2020 mpaka hivi sasa ambacho umekuwa ukihudumu kama balozi wetu huko.
Moja kwa kweli kwenye ni swala zima la biashara. Tumeweza kudumisha biashara. Kwanza kama nilivyosema, biashara ile ambayo ilianza toka kipindi kilichopita, lakini sasa hivi tumeanzisha biashara zingine. Unajua Tanzania ina biashara kwa mfano vingi kwenye biashara ya kahawa, mazao ya kahawa, chai, pamba, vitu vya thamani, tumbaku na karibuni tena tumeanza parachichi. Lakini na tunafikiria zaidi sasa hivi tuko kwenye jitihada za kuhakikisha kwamba tunatafuta masoko mengine, hasa kwa tunataka kuangalia soko la korosho, mchele, katani, tangawizi na mananasi. Kwa hiyo hii ni kwenye upande wa biashara, lakini vile vile kwenye upande na Botswana ni hivyo hivyo. Kwenye hizi nchi za Botswana utakumbuka wakati Rais Masisi alipokuja nchini kwetu alitembelea vile vile kwenye kiwanda cha Bakhresa. Kwa hiyo hii imejaribu sana kufungua wigo wa biashara hata upande wa Botswana ambako tunahitaji zaidi hasa mazao ya nafaka. Lakini kama unavyojua Botswana ni landlocked, japokuwa wenyewe hawataki kuitwa landlocked, wanasema ni land linked. Kuna masuala ya fish products actually. Hizi fish products na hii inaendana vizuri kabisa na swala zima la blue economy ya kule Zanzibar, kwa sababu kama tutaweza kupeleka mazao ya samaki. Sasa haya yote yapo katika mpangilio ambao tunao. Lakini vipi kwenye masuala ya madini? Tuna ushirikiano mkubwa sana na upande wa madini na Botswana. Kama unavyofahamu kwamba kwa Botswana 85% ya forex zao inatoka kwenye madini. Kwa Kwa hiyo kuna mengi sana ambayo tunaweza kujifunza. Karibuni tunategemea Mheshimiwa Waziri wa Madini atembelee Botswana ili kuweza kujifunza zaidi na kubadilishana mawazo, lakini kwa vivyo kwenye masuala ya ufugaji. Kwa hiyo haya ni baadhi ya vitu, lakini hata kwenye uwekezaji kama nilivyosema, kuna zaidi ya miradi zaidi ya makampuni 200 ambayo yako ya Afrika Kusini yako Tanzania kulinganisha na takwimu za TIC. Kwa hiyo na haya makampuni yanahusiana na masuala ya simu, utalii, kilimo, uchukuzi, taasisi za fedha, sekta za madini na miundombinu. Kwa hiyo tumepiga hatua kwa kweli kwenye sekta mbalimbali kwenye kipindi hiki na tumeweza kufanikisha mambo mengi ambayo ni muhimu kwenye uchumi wa diplomasia na political diplomacy.
Sawa sawa. Na balozi, je, umewahi labda kukaa na kutathmini biashara ambazo tumefanya na nchi hizi kwa kipindi hiki, labda ukagundua kwamba tumeingiza kiasi gani si Tanzania tangu kipindi ambacho wewe umekuwa balozi huko?
Naweza nikapiga kwa mfano tathmini ya haraka. Kwa mfano kwa kipindi tu cha mwaka 2020 tukichukua hizi main exports, kwa mfano chai, tumeweza kupiga kwa mfano zaidi ya milioni 4.6 million, tumeweza kufanya biashara hiyo. Upande kwa mfano coffee, hii kahawa zaidi ya milioni dola, na hizo ni dola milioni 4, na kwa ujumla ni zaidi ya 27.6 US dollars million kwa bidhaa zote ambazo tumeweza kuingiza. Lakini na hivi karibuni kama unakumbuka kulikuwa na masuala ya parachichi ambazo ilikuwa na usumbufu mkubwa sana, lakini tukapata breakthrough karibuni na kuweza kuingiza, na mpaka sasa hivi tumeingiza zaidi ya tani 500 na kitu hivi. Kwa hiyo kwa kifupi inaonyesha kwa kweli kulikuwa na kuna hatua kubwa ambazo zimepigwa. Kwanza ku maintain zile biashara zilizokuwepo toka zamani na vile vile kuanzisha biashara mpya.
Sawa sawa. Uliteuliwa mwaka 2020 kuwa mwakilishi wetu kwa nchi za Afrika Kusini, Botswana, Lesotho na Eswatini. Lakini kwa upande wa Lesotho tumeona juzi tu ndo umekwenda kuwasilisha hati za utambulisho, na sasa imepita zaidi ya mwaka mmoja kuweza kuwasilisha hati hizo. Nini kilichelewesha zoezi hili?
Mimi siwezi kusema kwamba kimechelewesha kwa sababu ni kawaida kama kwa sehemu ambazo ni wakilishi sio residence. Kuna wengine wanaweza kuchukua usiwasilishe kabisa. Sasa mimi mwaka mmoja kwa kweli na ni muda mfupi sana ukilinganisha na situations zingine ambazo mtu unaweza ukamaliza mwaka miaka yako usiweze kuwasilisha. Lakini muhimu zaidi labda niseme tu kwamba kipindi hiki kilikuwa ni cha COVID na sio Lesotho peke yake, hata Botswana nimewakilisha miezi miwili iliyopita. Kilichosababisha zaidi ni swala la COVID. Unajua kila kitu hizi physical meetings ya kukutana ana kwa ana ilifungwa kwa muda. Kwa hiyo ndio sababu kubwa. Lakini muhimu zaidi ni yale ambayo mafanikio tulipata baada ya kuwasilisha hizi hati. Tulipokelewa vizuri sana na tulijua kabisa kwamba kumbe walikuwa wanatuhitaji, na kama wangepata muda wangeweza kutukaribisha hata kabla ya hapo. Lakini tumeweza kukutana na King Letsie wa tatu ambaye ni mtoto wa marehemu Moshoeshoe, ambaye naye alikuwa ni mtu karibu sana na Mwalimu Nyerere. Alikuwa ni mtu wake wa karibu sana na Mwalimu Nyerere. Alikuwa anapenda sana filosofi zake. Kwa hiyo mapokezi yake kwa kweli yalikuwa ni makubwa sana, na King mwenyewe anafikiria kuja kutembelea Tanzania. Ametuma salamu nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais wetu na anategemea kufanya ziara karibuni. Na hivi karibuni tunataka kuanza kuzindua JPC, ni Joint Permanent Commission kati ya hizi nchi falme ile na nchi yetu. Kwa hiyo muhimu zaidi nafikiri sio kuchelewa, muhimu zaidi ni kweli kwamba wamenipokea, na sio mabalozi wote wamepata nafasi hiyo. Kuna mabalozi wengine wa nchi mbalimbali ambao wako hapa bado wana struggle kwenda Lesotho. Kwa hiyo hii kwa kweli ni heshima kubwa sana na heshima kwa uongozi wetu wa nchi yetu.
Sawa sawa. Wewe ni miongoni mwa mabalozi ambao wanawakilisha nchi zaidi ya moja. Unapata Ugumu kiasi gani kufanya kazi katika nchi zote hizi? Wewe unawakilisha katika nchi nne, wapo wengine pia nchi tatu nne. Kunakuwa na ugumu kiasi gani katika kufanya majukumu yenu?
Hakuna ugumu sana kwa sababu ya ushirikiano ambao naupata. Na hasa kama kwa wengi wanaweza kufahamu, kwa sababu nchi ambazo nawakilisha ni Lesotho, Botswana, sio Eswatini. Eswatini iko mwakilishi wetu wa Mozambiki pamoja na SADC Secretariat. Sasa urahisi wa hizi nchi ambazo naupata, kwanza zipo karibu, lakini zote tuko karibu sana na zote wote ni members wa SADC, lakini vile vile zote tuna ushirikiano wa kihistoria. Unajua nchi zote hizi zilikuwa kwenye swala la ukombozi. Najua wengi hawawezi kujua mchango wa Lesotho na Botswana. Kama unakumbuka, Botswana ilikuwa wakati ule Bechuanaland, na Lesotho Basutoland, na walipata uhuru mwaka 66. Hakuwa na mchango mkubwa kwa mapigano kama ilivyokuwa nchi zingine, lakini hizi ndio ilikuwa ni safe passage mara nyingi sana za hawa wapigania uhuru kuja Tanzania. Kwa hiyo ile peke yake tu imeleta ile bond na imefanya kazi yangu iwe rahisi. Huwa napokelewa sana, na labda vivyo na uongozi wetu jinsi unavyosifika unafanya kazi yetu kwa kweli iwe rahisi. Ni kweli kuna kuwa ukiwa resident sehemu unaweza kuwa usipokuwa mwangalifu unaweza ukaconcentrate sana na hiyo eneo, lakini kwa jinsi ya ukaribu uliopo hapa Botswana, Lesotho na hapa Afrika Kusini na ule udugu uliokuwepo wa kihistoria ambao tuliunganishwa na swala zima la ukombozi, unafanya kazi kwa kweli iwe rahisi kwa ujumla. Kwa hiyo mimi sija experience sana matatizo kwa hizi nchi. Na juzi tu nilikuwa kwenye state dinner Botswana na nilikutana na Rais Masisi, na wakati wote akituhitaji na SADC Secretariat iko pale pale. Kwa hiyo hatupati ugumu sana, labda kwa sababu ya ule ukaribu ambao nchi yetu unao na ukaribu wa hizi nchi. Yeah.
Sawa sawa. Katika hizi nchi ambazo unatuwakilisha, ndio sehemu ambayo tuna soko kubwa sana la bidhaa zetu kwa maana ya nchi za SADC, nchi za kusini mwa Afrika ambazo ni 16, na wewe ukiwa miongoni mwa nchi ambayo ni giant, huko katika nchi ambayo ni ina uchumi mkubwa kuliko zote hizi za kusini mwa Afrika. Unatumia vipi nafasi hiyo kuweza kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata masoko ya bidhaa zao?
Yeah. Kwanza ni kweli unajua SADC ni soko kubwa, nchi 16 na population nafikiri kama ulivyosema ya zaidi watu milioni 200. Kwa hiyo moja kwa kweli ni tunajaribu kusaidia kwa Tanzania kwa kutafuta masoko. Kwa mfano hapa tunashirikiana hata na wafanya biashara waliopo hapa kujaribu kutafuta masoko mbalimbali. Tunakuwa vile vile na investors investment forums mbalimbali ambayo inahusisha wafanyabiashara. Kunakuwa na hii mikutano wenyewe wataalamu wanaita B2B, B2B, to B meetings, na kwa hiyo hiyo tunajitahidi katika kutafuta masoko, lakini vile tuko karibu sana na watu wa diaspora kwa ajili ya kuangalia changamoto wanazozipata kwenye na fursa zilizopo. Kwa hiyo na tukikutana nao mara nyingi tunakaa tunapashana habari za nyumbani, kuna tatizo gani, na wanakuja kutuambia. Kwa mfano juzi tu tulikuwa kwenye sehemu moja inaitwa Morgan Beef. Actually kama kuna area moja hapo ambayo tungependa sana kutilia mkazo kwenye fursa na kujaribu kuangalia jinsi gani kama nchi tunaweza tukaendelea, ni swala zima la kuhakikisha kwamba tunakuwa na ufugaji wa kisasa. Juzi tutembelea Morgan Beef na unaweza kaona kwamba kwa kweli kuna mambo mengi na kuna fursa nyingi na mambo mengi ya kujifunza, kwa maana ya jinsi gani unaweza kutumia eneo ndogo lakini ukawa unaweza kufuga. Kwa mfano tulipotembelea kwenye Morgan Beef ni eneo tu dogo tu la hekta 5,000, kuna ng'ombe zaidi ya 3,000 ambao ukiangalia programu yao ya chakula ni wanaita programmable logic controls, chakula kinavyokaa, na hawa ndio wanauza nyama sehemu zote na bado wana uwezo kwa kutumia agri skills transfer wanaweza wakatoa mafunzo. Hii ni area moja hapo ambayo tunataka tuendelee. Vile vile swala la kwenye fursa ambazo ziko za kilimo, karibuni tunategemea tupate kuna maafisa wa kilimo wanakuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakuwa na kwenye agronomic practices hasa kwenye masuala ya Haya tunaona kwamba ni mambo ambayo ni key na yana mchango mkubwa sana kwa kule nyumbani. Lakini vile masuala kwenye masuala ya mining vile vile tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba kunakuwa na mining. Lakini kama nilivyosema mwanzoni, swala zima la blue economy hasa kwa upande wa Botswana ambao wanategemea sana hizi fish products kutoka sehemu nyingine, hasa itaendana sana sasa. Kwa hiyo kuna fursa nyingi ambazo zipo kwa kweli kwa nchi yetu, na tunajitahidi sana kuwaunganisha wafanyabiashara through hizi investments programs, lakini kwenye hizi stock exchange, kwa mfano hapa kuna Johannesburg Stock Exchange ambao nao tunajaribu kuwaunganisha hawa wafanyabiashara yes.
Sawa sawa. Sasa kwa kuturahisishia tu kwa mimi Mtanzania ambaye labda nimetengeneza bidhaa fulani ama nina huduma fulani ambayo nataka nitoe labda Afrika Kusini na hizi nchi ambazo nawakilisha, umefanya nini kutuondolea vile vikwazo vya kibiashara kama vile kuwa huru kutoka hapa kuja mpaka huko bila vile vikwazo vya hapa na pale?
Moja kwanza tuna MOU. Kwa mfano kama nikitoa mfano mmoja ambao ni mkubwa sana ambao tumelihusika moja kwa moja kama ubalozi ni kwenye biashara ya parachichi. Unakumbuka kwa miaka mingi kulikuwa na matatizo na ilifikia mpaka wakati kuna bidhaa za kwetu zinateketezwa. Sasa tumejitahidi sana kuondoa hivyo vikwazo. Of course kuna taratibu, unajua, na hiyo ningeomba sana wafanyabiashara wajaribu sana kufuata taratibu, kujua kwa mfano kwenda kwenye Wizara ya Kilimo kujua nini kinatakiwa.
Ndio.
Lakini sasa hivi kwa wale wote ambao wanafuata masharti, kwa mfano kwenye zao la kilimo, mazao ya kilimo hasa parachichi, tumejitahidi sana kwa sababu tulikuwa moja ya tatizo ilikuwa ni lazima waje kufanya inspection. Sasa kipindi ambacho kilikuwa na COVID walikuwa hawawezi kufanya inspection physical kwa sababu ya COVID, lakini tulijitahidi mpaka kuhakikisha kwamba tunakuwa na virtual inspection. Kwa hiyo kulikuwa na video zimeenda kupigwa kule kwenye mashamba yetu Mbeya kule yakaja. Sasa hiyo ni mojawapo ambayo tumejitahidi sana katika kuondoa hivi vikwazo, na tunajitahidi sasa kwa mfano kwenye MOU ambayo sasa hivi ipo kwenye mazao ya kilimo, tujitahidi sasa kuincorporate kwa sababu nataka kuifanyia marekebisho, kwa sababu kipindi cha COVID kimetufunza kwamba kuna mambo fulani fulani ambayo inabidi tubadilike ili tuendane wa kisasa. Kwa mfano tulikuwa tujui kwamba kuna virtual inspection kwa njia ya mtandao. Sasa tunataka kuyaweka pale kwenye masuala haya mazima ya kuhakikisha kwamba tunaondoa vikwazo. Lakini muhimu kwa wafanyabiashara ni kuhakikisha kwamba yale masharti wanayafuata, na masharti yapo, wanaweza kuja kwenye ubalozini, lakini wanaweza kwenda na kama unavyojua kwenye serikali yetu imejitahidi sana kuwa na one stop center na Wizara ya Kilimo imejitahidi sana. Kwa hiyo na hii ni eneo moja wapo ambalo ni fursa nzuri sana kwetu. Upande wa teknolojia uko one sided actually, kwa maana ni Afrika Kusini zaidi, lakini kwenye upande wa biashara ni fursa moja nzuri sana kwenye masuala haya ambayo tumeshazungumzia.
Sawa sawa. Tuzungumze kidogo kuhusiana na sekta ya utalii. Sisi Tanzania tunategemea kwa kiasi kikubwa fedha za kigeni kutoka kwenye sekta hasa ya utalii pamoja na madini. Sasa kwenye utalii tunafahamu kuna jitihada ambazo zimefanyika ikiwemo rais mwenyewe kuigiza kwenye filamu ya The Royal Tour. Na jukumu sasa linabaki pia kwa wawakilishi wetu nyie katika nchi mbalimbali kuweza kuendeleza hizi jitihada. Mnafanya nini kuendeleza pale ambapo rais ameishia?
Kwanza tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa hii Royal Tour ambayo kwa kweli imetatua changamoto nyingi ambazo tulikuwa nazo kwenye masuala haya ya promotion na branding ya nchi. Na najua wengi wakizungumzia Royal Tour wanaangalia zaidi Mlima Kilimanjaro, lakini kwa ujumla kwa kweli imejitahidi sana kubrandi nchi kwa ujumla. Initiatives nyingi za zamani hazikuwa kikamilifu kama hizi. Kwa hiyo faida sio tu kwenye utalii, lakini ni karibu kwenye sekta zingine zote, na ndio maana maudhui ya Royal Tour actually ina cover sekta mbalimbali ambayo inaendana vizuri sasa hivi katika azma ya kupanua wigo kwenye masuala ya utalii. Na ndio maana sasa hivi kwenye ukiangalia kwa watu ambao wana analytical mind utaona kabisa Kwenye Royal Tour kuna swala la cultural tourism, wildlife tourism, sports tourism, hata conference tourism. Sasa nini tunafanya kama ubalozi? Ni kwamba kuna mafanikio ambayo ni long term. Kwanza ni kuhimiza watu waangalie na kuitangaza kwenye vikao vyetu. Tunajitahidi sana kwa kuhimiza watu waangalie na kuitangaza, lakini zaidi ya hiyo, unajua ni documentary film. Sasa documentary film huwezi kuwa kila siku unaiangalia. Sasa nini tunafanya hapa? Tunajitahidi kwa kweli kujaribu kuchukua some of the clips alafu unaziembed kwenye matangazo mengine. Na ningewaomba hata na waandishi wa habari na wengine mfanye hivyo. The only way ya kuhakikisha kwamba Royal Tour tunaiangalia kwa muda mrefu ni kujaribu kuchukua baadhi ya clips na kuweza kuembed. Kwa mfano tu kama kwenye ile eneo ambalo Mheshimiwa Rais yupo anavua samaki na Mheshimiwa Rais Mwinyi, tunachukua ile clip unaiweka kwenye swala zima la blue economy au pale akiwa sehemu mbalimbali katika matangazo ambayo yapo. Kwa hiyo hiyo ni kitu kimoja hapo ambacho nafanya, na hiyo na uhakika kutakuwa na long term benefit. Lakini vipi kwenye swala zima la training? Training ya tour guides, kwenye tour guides na tour operators, hospitality industry, tunajitahidi sana kutafuta wawekezaji, kutafuta mashule. Hapa napokuambia tuna National College of Tourism wanatembelea hapa, tumefanya mpango, lakini wanakuja kusaini mkataba na Tshwane University kwa ajili ya training, lakini vivyo kwa ajili ya postgraduate programs kwenye masuala ya utalii, kwa sababu kwenye utalii iwe kwenye level zote mpaka kwenye management level. Kwa hiyo na watakuwa na Pretoria University. Lakini vivyo tunafikiria muhimu zaidi ni swala zima la uwekezaji miundombinu, kwa sababu sawa tutakuwa na idadi kubwa ya watu. Sasa what are we doing? Kwa hiyo tunajitahidi kutafuta wawekezaji vile vile kwenye masuala ya ujenzi wa miundombinu, ikiwa ni barabara, viwanja vya ndege. Tumeona hapa baadhi ya viwanja vya ndege unakuta kwa mfano ukienda Kruger, ndege inatoka moja kwa moja toka Ujerumani anafika moja kwa moja kwenye Kruger, akimaliza na all formalities zote za zinakuwepo pale za immigration formalities, wanamaliza wanaondoka. Sasa nafikiri kuna haja alafu kuweka lami baadhi ya maeneo, lami zile ambazo zinaendana na masuala ya uhifadhi, maana wanasema lazima ziendane na environment. Lazima Yeah.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na tukiwa tunahitimisha sasa, tunafahamu kwamba tarehe 7 mwezi wa 7 kwa mara ya kwanza tutaadhimisha siku ya Kiswahili duniani, na tunafahamu Kiswahili kimekuwa kikipata wafuasi wengi sana, wazungumzaji wengi, hasa kwenye nchi za SADC pia. Katika siku hii ya tarehe 7 tutaadhimisha vipi kwa upande wa huko Afrika Kusini?
Tutaadhimisha, tutakuwa na sherehe kubwa kwa sababu ni kweli UNESCO imetangaza tarehe 7 kuwa ni siku ya Kiswahili. Sasa kuna kila sababu ya kila mtu ajue Kiswahili kimetoka wapi. Kwa hiyo tunajiandaa sasa hivi kwa kuadhimisha Kiswahili kwa shughuli za utamaduni wetu. Tutakuwa na maonyesho ya mavazi, ngoma, hotuba mbalimbali. Unajua hapa ni kitovu cha ukombozi, huwezi kuzungumzia Tanzania, huwezi kuzungumzia Kiswahili kwa sababu hao wenzetu wanaichukulia Kiswahili vivyo kama ni lugha ya ukombozi, vivyo lugha ya umoja, na Tanzania ndio ilikuwa sehemu ambako kulikuwa na makambi. Kwa hiyo tunategemea kwamba itakuwa ni siku muhimu na tunajiandaa kwa kweli kikamilifu kuhakikisha kwamba tunasherehekea sherehe hiyo vizuri.
Sawa sawa. Na kwa kumalizia tu, unajua kipindi cha nyuma vijana wengi walikuwa wanapenda kuja Afrika Kusini kutafuta maisha maeneo ya Durban, Joburg na sehemu nyingine. Sasa hivi karibuni kukawa kumezuka wimbi la wageni kushambuliwa na nini. Bado kuna hofu hiyo. Vipi, tuendelee kuja kutafuta maisha ama tusubiri kwanza?
Mimi nafikiri mtu ambaye anajua nini anakuja kufanya aendelee kuja, hana sababu yote ya kuogopa. Tumehakikishiwa mara nyingi tunakuwa na vikao na serikali kupitia hata mabalozi wetu wa SADC wengine, hata sisi wenyewe tukutana nao. Wao kama serikali haina matatizo na hii, lakini vivyo nafikiri na sisi nyumbani kuna fursa nyingi sana. Kwa hiyo kama mtu anakuja kwa kweli aje, asiogope, lakini awe na shughuli maalum, ajue anakuja kufanya. Yeah. Kwa hiyo mimi na hofu hiyo isiwepo. Ni kweli hizo shughuli unazosikia zipo, lakini kwa mtu ambaye anajua nini anakuja kufanya hana sababu yote kuogopa.
Shukran sana Balozi, ni kushukuru sana kwa kuzungumza nasi na kuweza kutupa mawili matatu ya kazi ambazo tunazifanya hapo na kutakia kila laheri katika majukumu yako hapo.
Asante sana, nashukuru kwa kunipa nafasi tena kwenye kipindi chako. Nashukuru sana.
Asante sana. Ni Meja Jenerali Gaudence Milanzi, balozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini, Lesotho, Eswatini pamoja na Botswana, tukizungumza naye hapa akiwa Pretoria, Afrika Kusini, pale ambapo kuna ubalozi wetu. Mimi naitwa Goodluck Paul, tukutane tena juma lijalo.